Nataka niwathibitishie, huko nje sio kuzuri sana. Tumepata heshima na sifa hizi kama wakurugenzi. Fanyeni kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais, fanyeni kazi kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Nataka niwathibitishie usimamizi wa miradi hii, Katibu Mkuu, isipokwenda vizuri, sitajali ni nani amewekwa pale vipi, nitakusimamisha kazi. Nadhani nimeeleweka vizuri ndugu zangu. Nendeni mkachape kazi kuwasaidia Watanzania. Mimi ni mtu tofauti kidogo. Sita kuchukua hatua wakati wowote. Iwapo fedha zimetoka, miradi hii imeanza kutekelezwa, mmeshindwa kusimamia vizuri, kwa kweli nitachukua hatua. Nataka niwaambie ukweli kabisa. Na hii ni message kwa wakurugenzi wote waliobaki. Kama kuna mtu amepewa fedha za utekelezaji wa miradi, fedha bado zipo kwenye maakaunti. Wengine fedha mnazitumia pasipo kufuata taratibu, maana yake tutachukua hatua. Nitachukua hatua hata kama umeingia leo, ukishindwa kusimamia yale ambayo umekasimiwa kuyasimamia, maana yake tutachukua hatua. Kwa mkurugenzi ambaye ni mzembe, mbadhirifu wa fedha, anayeendekeza vitendo vya rushwa, huyo hatakuwa sehemu ya serikali hii inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwathibitishie kabisa. Nadhani nimeeleweka vizuri. Niwaombe mwende mkachape kazi. Mheshimiwa Rais amewaamini katika nafasi hizi. Nendeni mkawasaidia Watanzania. Tumepewa heshima, tumepewa magari, tumepewa nyumba. Tunakaa kwenye nyumba za bure ambazo Mheshimiwa Rais ametukabidhi. Tumepewa magari ili twende tukasimamie majukumu yetu. Lakini miongoni mwetu hata hatujui fedha zinazoingia kwenye maeneo yetu, kwenye majiji yetu, kwenye halmashauri yetu. Hatujui hata fedha zimeingia kiasi gani. Hii inatia aibu. Inatia aibu. Na kipindi changu sitakubali. Nataka niwaambie wazi kabisa, mimi sitakubali. Atakayetaka kunivuta shati nitamvuta yeye kabla hajanivuta mimi shati. Nadhani tumeelewana vizuri. Huo ni ujumbe wangu, na si kwenu tu, hata kwa wakurugenzi wengine. Kwa sababu nilipotoa statement baada ya kuwa nimeapishwa, ndipo wakurugenzi wengine ambao walikuwa na fedha miaka miwili wakaanza kupambana kutafuta wakandarasi kujenga majengo walitakiwa kujenga. Baada ya kuwa nimetoa statement, na wengine wamekaa na fedha miaka miwili, wengine mwaka mzima. Hii sitakubali hata kidogo. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.